Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo tunaendelea na waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, na leo basi, kama tunavyofahamu, Petro aliwaandikia Wakristo ambao walikuwa katika ugumu sana wa imani yao na walikuwa chini ya dola ya Kirumi, lakini pia walikuwa na Wayahudi na baadhi ya wapagani waliowachukia kwa sababu ya wao kuwa tu Wakristo. Kitendo cha wao kuwa Wakristo walichukiwa, hawakupata ajira, wengine tu walibaguliwa, wengine walilaumiwa, kwa nini mnajiunga na Wakristo, kwa nini mmekuwa Wakristo? Basi wakaishi kwenye ujirani mgumu sana. Jana aliwatia moyo wawe wavumilivu katika vishawishi, wajue kabisa vishawishi vitawafanya waweze kukomaa kiimani, wawe wavumilivu, sije wakageukia kwenye dhambi. Na leo anaendelea kuwatia moyo, anawaambia cha muhimu katika maisha yao ni kupigania uzima wa milele. Wasisahau lengo lao ni kupata urithi wa uzima wa milele, kupata utakatifu. Hilo ndio lengo lao. Kwa hiyo wasihangaike pengine kupigana kutafuta urafiki na wale wapagani au kutaka kupendwa na baadhi ya Wayahudi. Badala yake wahangaikie uzima wa milele. Hichi ndicho cha muhimu, kwa sababu kama wangetafuta urafiki na wale Wayahudi au wapagani, pengine ili waajiriwe wapate ajira, wangeishia pengine kumkana Mungu, wangeambiwa pengine waache imani yao, wafuate baadhi ya sheria pengine za kumwabudu Kaisari kama Mungu, na hivi kutumia pesa ambazo zina vitambulisho vya Kaisari kama vile ni kama Mungu. Wako makaisari wengi waliotokea wakiwalazimisha watu waache Ukristo, waabudu wao kama miungu. Ndugu zangu wapendwa, Petro anawaambia cha muhimu ni uzima wa milele. Hata sisi ni hivyo hivyo, cha muhimu ni uzima wa milele. Tuangalie, kuna wakati tunabadilisha dini ili tu tunaamua hata kuacha Ukristo wetu ili tu tupate ajira. Wakati mwingine tunadanganya hata majina ya uongo, tuko tayari kujiita majina ambayo sio hata ya dini yetu ili tu tupate kuajiriwa. Wapo ambao kina mama waliodanganywa na pesa mpaka wamekubali hata watoto wao wabadilishe dini. Huku ni kuamua kuishi kadiri kama kipagani hivi, kushindwa kusimamia imani yako. Simamia imani yako hata pale mahali ambapo unapata matatizo, hata pale unapata changamoto mbalimbali, lazima uonyeshe imani. Tambua uzima wa milele unapiganiwa. Lazima kuwa jasiri kumkiri Yesu mbele za watu na kumshuhudia kwa maisha, si kwa maneno tu, hata katika matendo. Kwa hiyo haya yanaweza kutukumba hata sisi kipindi hiki ambapo yapo mengi sana yanayotushurutisha tuache imani yetu ili tuweze pengine kuajiriwa. Wakati mwingine zipo kazi ambazo tunaajiriwa, tunalazimishwa kabisa mpaka kwenda kazini Jumapili, au wengine wanasema huruhusiwi kwenda kanisani, hutakiwi kutoa mguu hapa kwenda kanisani. Wengine tumeshindwa kuwa na msimamo, tumejikuta kwa sababu ya njaa na uhitaji, tumejikuta tukiacha hata kwenda kusali kwa sababu ya kutaka kuwaridhisha waajiri wetu. Leo Petro anatuambia tusisahau cha muhimu hapa duniani ni uzima wa milele. Na katika somo la Injili Petro anamuuliza Yesu, sisi tumeacha vyote kwa kufuata wewe, tutapata nini zaidi? Lakini hapa ni kama anataka kumuuliza, sisi tumeacha tamaa au tumeacha mali zote za dunia, tumeacha anasa zote tukakufuata, tutapata nini zaidi? Ndugu zangu, dunia ina uzuri wake, ina utamu wake, kuna vitu vizuri vingi sana vinavutia. Kuviacha sio rahisi, sio kitu kirahisi, inahitaji kweli neema ya Mungu na ujasiri wa hali ya juu, na unapaswa kweli usaidiwe na nguvu ya Mungu iweze kukusaidia uweze ku detach au kuachana na kujishikanisha na malimwengu. Tuombe neema ya Mungu tusaidie. Wakati mwingine kweli vitu vya dunia vimetukamata sana, tumekamatwa mno, yaani mawazo yetu, nguvu zetu zote tunazohangaika nazo si kwa ajili ya uzima wa milele, ni kwa ajili ya vitu vya kawaida tu ambavyo ni vya kupita tu. Tutambue vitu hivi vipo kwa ajili ya kusaidia sisi kwenda mbinguni. Sisi tukatumia muda wote kukeshea kwenye vitu hivi tukasahau hata muda wa kutafuta uzima wa milele. Petro anavyowaambia waamini kwamba kazi yao kubwa ni kuwa watakatifu. Hii ni kazi ngumu, napaswa kweli tupigane, sio kazi ya kulala, inahitaji kweli majitoleo ya hali ya juu. Tujiombe, tuombeane ili tuweze kupambana. Sisi tukatumia nguvu zetu zote tukiwa hapa duniani, tukajikuta tuko kwenye anasa, tuko kwenye mambo mengi ambayo yatatufanya tutoke kwenye hili lengo la kutaka kuwa watakatifu kama Mungu anavyotuita sisi Tuwe watakatifu. Basi tuombeane tuweze kuishi kitakatifu na kufikia utakatifu. Nawatakia siku njema, Mungu